Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ni majadiliano ya iman katika dini mbili yaliyofanyika mkoani hapa Morogoro katika kanisa la Wasabato, ambapo walikuwa na mada mbili zilizohusiana. Mada ya kwanza ilikuwa ikidai, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Hii ndio mada ambayo iliyotamalaki sana. Kila muongeaji alipewa dakika nusu saa za mwanzo, upande wa Uislamu nusu saa na upande wa Kristo nusu saa, then wakaja katika dakika 20, then wakaja katika dakika 15 kukonkludi mada iliyokuwa imetamalaki katika muda huo wa wakati huo.
Kanisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Na mada ya pili
Ba'd. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad. Mtume Muhammad. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha sana kwa sababu kwa mara ya kwanza tunaingiza imani ya Kiislamu ndani ya Wasabato. Kwa ni siku ya furaha kubwa mno. Ndugu yangu, kwa mujibu wa mada ambayo ilikuwa imetoka kwamba ipi dini ya manabii, mimi nimejaribu kusikiliza na kuandika andika pale, labda naweza nikapata aya inaonyesha kwamba Ukristo dini ya manabii. Bahati mbaya sijasikia mwanzo mpaka anamaliza. Aweza kumsikia? Sasa sina kazi katika mada ambayo alikuwa ameitoa. Katika mada alikuwa ameitoa sina kazi, kwa sababu kafundisha kile anachokifahamu yeye. Mimi kazi yangu ni kuwafundisha watu mliopo katika mkutano huu kuweza kuifahamu dini ya manabii, alafu mlinganishe sasa mafundisho yaliyotolewa na mwalimu wa Kisabato wa Kikristo, alafu kisha mlinganishe na mafundisho yaliyotolewa na mwalimu wa Kiislamu, alafu wenyewe mtachagua na kugundua kwamba dini ya manabii iko wapi. Kwa kwanza mimi nianze na aya ambayo alitoa yeye mwenyewe ya Suratul Baqara, sura ya pili aya 213. Onge baba, hebu isome hiyo. Ndio.
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Aya imeanza kusema, alitoa na yeye maelezo. Mungu anasema watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Adam. Shika pointi hiyo kwanza, dini ya haki. Tunaitafuta dini ya kina nani? Ya manabii. Dini ya haki. Kwanza dini ya haki inaitwaje kati ya Ukristo na Uislamu? 3:19 Qur'an.
Bila shaka wala wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Ndio. Nini? Takbir. Kwa kwanza ishara kwa wazi kwamba dini yenyewe alikuja na Adamu ni dini gani? Uislamu. Kwa kwanza ishakaa sawa sawa hapa. Alafu ndio tunakwenda kuitafuta sasa hawa manabii wengine.
Maji 399 Qur'an.
399 Qur'ani inasema, sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu
Ndio. Sema. Aha. Kwa nini mnawazuilia watu
na njia hii, yaani dini ya Mwenyezi Mungu?
dini ya Mwenyezi Mungu? Sasa Qur'ani inatuambia ya kwamba dini ni njia. Hilo lichukua, weka akilini, halafu tuendelee na mada. Sasa kwa kuwa dini ni njia, kwa sababu Qur'ani imetuambia dini ni njia, na nimejaribu pia kusoma hata vitabu vingine, ukienda kusoma kwenye hata kamusi ya Kiswahili inatueleza kwamba dini ni njia ya muumba wake, sio njia ya kwenda kule Msamva, ni njia ya mwanadamu kumwelekea muumba wake. Sasa dini ni njia. Sasa wanadamu wote tuliokaa katika ukumbi huu na katika viwanja hivi na wale walioko nje na wengineo kwingine kokote, tunawezaje kupata hii dini ama hii njia Sura yake ya pili, anza ile aya 16. Twende pale msomaji.
Nipo mwalimu.
Ndio.
Waefeso sura ya 2.
Waefeso 2:16.
Biblia Takatifu inasema, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba,
Soma haraka. Aha. Katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kufisha huo uadui,
kwa huo msalaba akaja akahubiri amani kwenu ninyi
ndio akaja akahubiri amani kwenu ninyi.
mliokuwa mbali kwao wale waliokuwa karibu.
Sasa msomaji, soma vizuri.
Na
Akaja akahubiri amani kwenu mliokuwa mbali na wale waliokuwa karibu. Twende.
kwa maana kwa yeye
Kwa maana kwa yeye huyo Yesu anayezungumzwa hapo, sisi sote katika Yesu
sisi sote tumepata njia
tumepata dini
ya kumkaribia.
ya kwenda kwa Mungu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo anatuambia katika 18:19 anasema katika yeye Yesu sisi sote tumepata dini ya kumkaribia Baba kwa njia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baada ya kusema hayo kwamba katika Yesu tumepata dini ya kumkaribia Baba, ndipo unaenda katika aya 20. Inasemaje aya 20?
Inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Soma. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
naye Kristo Yesu mwenyewe
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
ni jiwe kuu la pembeni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Amen.
Maana yake anachozungumza hapa, msingi ambao mitume na manabii walijenga juu yake ndio huo ambao katika Yesu na sisi tunajenga pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika mitume na manabii. Aya moja kwenye Qur'ani naomba niweze kuisoma ili tuweze kwenda sawa na mambo kama haya. 2:213. Changamka.
2:213
2:213.
inasema, watu
Ndio.